Karibuni FPL Managers, leo katika section yetu ya Scout Selection kutoka FPL Tanzania tutakuwa tunajaribu kupitia kikosi cha Game Week 19. Utakuwa na mimi host wako Pio nikiwa na Scout Ipyana ambaye kwa pamoja atatupa tips kwa ajili ya success Game Week 19. Ipyana bro, karibu sana.
Yeah, shukran sana, shukran sana. Well, it's another week. Tunaomba sana kusiwe na cases za team nani matches kwa postponed. So tumeambiwa na Premier League ya kwamba hazitokuwa postponed, zita go through. Well, sasa kama your FPL scout nimekuja na a team selection. Kwa wewe msikilizaji ambao una free hit afu una decide labda utataka kuitumia free hit yako au kama una wild card yako umeishikilia mpaka sasa hivi unahitaji kuitumia. Well, sasa hapa nitakuja kukupa mawazo tukidebate kidogo pamoja na Pio hapa kuhusiana na haya mawazo ambayo nimewaletea kwa siku ya leo. Well, kikosi chetu kinaanza golini na makipa wetu wawili ambao ni David De Gea na Aaron Ramsdale. David De Gea ana face team ambayo ni Newcastle ambayo obviously tunajua kwamba kwa sasa hivi Manchester United wamekuwa na run nzuri ya kucheza vizuri. De Gea amekuwa akimake good saves, tunamuona kwamba huyu ndio De Gea ambaye amekuwa anajaribu kurudi back to the way he used to be, yule De Gea ambaye tulikuwa tunamsifia sana akiwa langoni. Kwa hiyo selection ya David De Gea golini pamoja na Aaron Ramsdale ambaye yeye ana face Norwich. Hao wote wana face teams ambazo kwa kiwango cha timu zao haziko very strong kwenye upande wa kuwa face wao. Kwa hiyo zilikuwa ni selections ambazo kwa sasa ziko in good form na pia wanaweza kutusaidia kuletea return nzuri. Kwa upande wa defenders nili aim on defenders pia ambao wana good fixtures. Tunaanza na Trent Alexander-Arnold. Ukiongelea defenders huwezi acha kuwa na Trent. Huyu ni defender wa lazima kwa sasa kwenye FPL. Ujamaa ni bonus point magnet. Jana hawajatoa clean sheet but the guy amepata 3 bonus points. Kwa hiyo wewe kama FPL manager inabidi ukae chini ufikirie kweli kwa nini nisiwe na mchezaji ambao ni kweli ni beki, lakini hata kama timu yake ikishindwa kutoa clean sheet atakupa attacking returns au atapata zile bonus points ambazo ni either ni 3, 2, 1. Ni points nzuri tu kwa mtu ambaye una beki kama Trent. Pia kuna Reguilon ambao timu yao imepata rest ya muda mrefu, lakini pia kwa wiki iliyopita walikuwa na face a worthy opponent in Liverpool na waliweza kidogo kutoka na matokeo, japokuwa Reguilon hakutupa matokeo nani points ambazo tulikuwa tunazihitaji, lakini kwa timu ambayo inaenda kuface ambayo ni Crystal Palace nategemea atapata returns. Pia tuna Tierney ambao ni Arsenal ana face Norwich, na tumekuwa tukiona over the past weeks ambazo amekuwa akicheza, amekuwa akiwa magnet pia ya bonus points na amekuwa akiperform vizuri sana, amekuwa akifanya vizuri yani, compared na kabla ya hapo.
Okay.
Na pia kuna Nelson Semedo ambao timu yake ya Wolves imekuwa ina good form. Ukiangalia walitoka 1-0 na timu kama City, walitoka 1-0 na timu kama Liverpool, wakatoka 0-0 na timu kama Chelsea. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba okay, kama timu kama Wolves imeweza kuipa hizi timu kubwa ambazo kwa sasa hivi tunaziconsider ndo the top 3 teams zinazokimbiza ligi kwa sasa zikiaim kuchukua kombe, zimeweza kuwazuia hawa. Just imagine on a team ambayo haina attacking threat kwenye level ya hizi timu tatu. Kwa hiyo Semedo wao wana mechi ambayo sio ngumu sana, wana face Watford ambao obviously sawa wana ile attacking threat ya kina Dennis King, lakini ninawapa nani sure bet kwamba wao watafanya chochote kuzuia lango lao. Last nani choice ambayo ni very good, ambayo ni very cheap pia ilikuwa ni Tsimikas kwenye upande wa beki. Robertson kapokea nyekundu, that's a 3 match ban, anarudi mwezi wa kwanza tarehe 2, ambayo sasa ukiangalia ana dogo atakuwa na 3 fixtures kama sikosei, si ndivyo? Mpaka tarehe hiyo ikifika.
Okay, Tsimikas ana fixture mbili kwenye Premier League na kwa sababu Robertson suspension yake ni game 3, anaanza kukosa kwanza, nadhani ni FA Cup au Carabao this week.
Kwa sababu midweek kuna hizi game za ambazo hazihusishi Premier League lakini zipo under FA, kwa hiyo ana game mbili za Premier League.
Yo, okay, sawa. Kwa hiyo tuta expect jamaa acheze hizi two matches. Kwa hiyo kama unakumbuka mwanzoni mwa ligi Tsimikas alipata nafasi ya kuanza ligi. Alipiga 6 points na 11 points respectively. Kwa hiyo based on history na what this guy can do na the way Liverpool are playing na the form ambayo wako sasa hivi. Tumeona last match Robertson amepata assist, amepata goal na Tsimikas ana play on the same position, ana bomb through the flank ile. Kwa hiyo tutegemee good returns from the guy. Naweza
Price tag yake pia nadhani ni kitu cha kuongelea.
Price tag yake ni 3.7, ni bei ambayo ni very cheap, very cheap.
Yeah, very reasonable, yeah.
Yaani kwa mtu ambaye unafikiria sasa hivi sina beki, maybe na mabeki ambao wameumia au mabeki kwenye timu ambazo hawaperform, unaweza ukafanya change nzuri tu ukampata Tsimikas mwenye uhakika wa kwanza kwenye hizi mechi zao mbili na anaweza kukuletea returns. Na kingine, wana face Leeds. Kama mmeangalia Leeds in the last two fixtures wamefungwa magoli 11. Kwa hiyo kama kutoka kuna any attacking returns
Without scoring 11 with one reply, nadhani ni Raphinha.
with one reply ambayo ni Raphinha, ambayo it was a penalty. Yani ni kitu ambacho wewe kama manager inabidi ufikirie kwamba why should I not na project a rising price kwa jamaa.
Yeah.
I don't know, but I see it coming.
Na possibly namba ni kuandisha scout, possibly I'm thinking kuna a return ya Virgil van Dijk.
Kwenye midfield naam. Oh yeah. Kwa hiyo ita solidify the defense.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo it's a good option for you FPL managers listening to this. Kingine tunahamia kwa upande wa midfield sasa, ambayo chaguo la kwanza tunalijua wote, mchezaji wetu mwenye price tag ya 13.1 million, Salah, Mo Salah ana face Leeds ambayo imeconcede sana, 7 goals versus City, 4 goals versus Arsenal. Kwa nini usimpate Salah kwenye kikosi chako? Red hot form, japokuwa last match hajadeliver, but haikuwa an easy match. Watoto wa Conte walifanya kazi yao, walizuia, lakini anaenda kuface watoto wa Bielsa ambao kwa sasa hawako katika form nzuri. Kwa hiyo wewe kama manager, kama hauna Salah, hakikisha una Salah, fanya chochote, hakikisha una Salah. Well, my second selection ilikuwa ni Sancho hapo katika midfield, ambayo wao pia wamepata time kurest na under Rangnick inaelekea dogo atapata good minutes kwa jinsi De Gea anavyoweza kuplay and all that, na ameanza ku realize his form, naweza nikasema. Kwa hiyo wanaenda kuface Newcastle and the reverse fixture ya Newcastle versus Manchester, Newcastle walifungwa 4-1 na Pogba alishine kwenye upande wa kutoa assist. Well, this time okay, Pogba hayupo na kuna some players, lakini nategemea Sancho ata turn up, atafanya vitu ambavyo tunategemea angekuwa anavifanya tangia alipofika. Kwa hiyo I see a bright light for Sancho kwenye hii mechi ya Newcastle.
Okay. Yeah.
Yeah, the other option alikuwa ni Martinelli. This Brazilian amekuwa katika red hot form. Dogo anafunga, dogo anaogopesha nani opponents wake. Kwa hiyo right now anaenda kuface Norwich kwenye hii match yao, alafu Norwich nao hatuwezi sema kwamba ni opponent ambao watawapa shida sana kwa sasa hivi Arsenal, kwa jinsi Arsenal wanavyoonekana.
Okay.
The other option ilikuwa ni Jarrod Bowen. Okay, strike force ya West Ham haijawa very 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 nani kwa the current few matches ambazo tumekuwa tukiziona, lakini Bowen nahisi wao wenyewe kama West Ham watafanya a turnaround kwenye hii coming fixture yao ambayo wanaenda kuface Southampton, ambao Southampton pia wameanza kuleak kwenye defense kama tumekuwa tukiona Livramento, asset ambao wengi wetu tunao, amekuwa hajaleta returns kutokana na kwamba unakuta wana leak vibaya sana kwenye defense. Kwa hiyo nina expect the likes of Bowen kutuletea returns kwenye hii mechi yao versus Southampton. The last option ilikuwa ni Gray, japokuwa nilikuwa na debate katika which option kuchagua katika midfielders wa Everton kati ya Gray au Doucoure, au kwa the two best nani options, lakini nikaona niende na Gray ambayo obviously atakuwa na more ambao anaweza akacheza in the front two ya 442 ya Benitez, na tuna expect DCL arudi. Kwa Kama DCL atakuwa amerudi na akapangwa na Gray pale mbele, I expect a good partnership kwenye hiyo mechi yao. Kwenye reverse fixture ya Newcastle versus Everton, ni sio Newcastle, iko ni Burnley versus Everton, samahani, alipata goli. Kwa hiyo naweza nika expect more of the same kwenye hii fixture ya sasa hivi. Kwenye strikers tunajua kwamba msimu huu hatujawa na points nyingi sana kupitia kwa strikers. Kwa hiyo kama hichi kikosi umekisikiza kuanzia mwanzo mpaka sasa, ina encourage a selection ya mabeki wanne, viungo watano au mabeki watano, viungo wanne ukiwa na striker mmoja mbele. Sitaki ku encourage mtu na strikers wengi sana mbele kwa sababu wamekuwa wakidisappoint. Kwa hiyo the best option niliyoona mimi for this week alikuwa ni Cristiano Ronaldo. Fixture hii on the reverse alipata 2 goals, ndio introduce Cristiano kwenye Premier League on his return, kama mnakumbuka vizuri. Ana face Newcastle under a new management ambao tunategemea kutakuwa kuna a much more better looking Manchester United with this guy in front. Kwa hiyo nilimchagua Ronaldo just because of the good result aliyopata in the reverse fixture na because of the good rest waliopata mpaka sasa, na pia because of the good coach ambao amepata kwa sasa, nikitegemea ya kwamba atapata good points kwa managers ambao wanataka kumleta au ambao wanayo kwa sasa. The two other assisting forwards watakuwa ni Dennis ambaye amekuwa in red hot form, ana face Wolves. Kwa hiyo sikutaka awe kwenye starting lineup kama wewe manager utakuwa naye, kwa sababu Wolves have been very strong defensively of late, but this guy ameonyesha ku score goals against many opponents. Kwa hiyo kama unaye as your backup ni vizuri. Mwingine ni Broja, amepata license ya kucheza. Southampton wana injuries kwenye upande wa washambuliaji, kwa hiyo amekuwa na license ya kucheza kwa sasa kwa sana. Kwa hiyo he's another asset ambao unaweza kumwangalia. Ana face West Ham, a team ambayo haina clean sheets nyingi naweza nikasema. Kwa hiyo ni mchezaji ambao unategemea kama itapatikana goli from Southampton, this guy he's in the middle of it for this upcoming fixture.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu ambaye nimeona kwenye squad yako ameenda radar kidogo. So I don't know why na haujamgusia Joao Cancelo. Why? Why is that?
Well, Cancelo, he is, yes, kweli a good option na hiyo sikatai, but on a face Leicester na nikaangalia hiyo mechi nikasema, well, one, it's a team ambayo kutoa clean sheet kwao ni kitu kirahisi sana, naweza akapata returns, but niliangalia budget, nikaangalia na hizi hawa wachezaji kwa jinsi gani fixtures zipo kwa nyepesi kwao, nikasema kuna cheaper options wenye a much simpler fixture, kwa nini tusiende nao? Well, kama unataka kumchukua Cancelo itabidi urisk maybe labda umuondoe Ronaldo, umjazie Cancelo. Yeah, it's a good option to go by, na if you can save the funds, unaweza ukamchukua. He's a good option. Wako nyumbani, wana face Leicester, a good match for them. The guy, he's good, yani he's very good. Kwenye reverse fixture mbili ambazo wamecheza nao, mechi mbili zilizopita wametoa clean sheets, wakishinda 1-0 na 2-0. Kwa hiyo inaweza ikawa a guaranteed win yenye clean sheet kwa Cancelo, na vile vile anaweza akaleta returns. Kwa hiyo tumemuona akileta returns. Kwa hiyo yes, it's a good option.
Anyways, that's a good squad, Scout. Congratulations. Kiukweli ujue kuassemble squad kwa ajili ya game week sio kitu kidogo.
Shukrani sana.
Okay, so one final question kwako Scout.
Naam.
Kwa ushauri tu labda mtu unaweza ukamshauri, kwa sababu kidogo saizi kuna ukiangalia na postponements ambazo kidogo ziko nyingi, unaweza ukamshauri manager atengeneze squad for a game week au aende kidogo na fixtures ahead.
Well, kitu kimoja ambacho napenda kushauri na ni kitu ambacho nahisi kitaongelewa katika our main podcast itakayotoka hivi karibuni. Ushauri wangu ni kutarget players ambao kwenye team zenye less cases.
To be on the much safer side. Maana sawa Premier League imetoa statement kwamba kutakuwa kuna less postponements, lakini pia huwezi jua ndani ya squad ni wachezaji wangapi ambao hao timu zao obviously wataenda kucheza, lakini unaweza kukuta players katika hiyo timu ambayo umechagua wamepata COVID, kwa hiyo ukashangaa hawajakuwa fielded. Kwa hiyo ni vizuri kwa manager kama manager kuendelea kusikiza our podcast. Hiyo information itakuwa inatolewa kwenye vipindi vyetu ya kuhusiana na hilo swala la cases za teams. Ni kitu ambacho itakuwa inatolewa in detail sana in the main shows. Kwa hiyo kwa manager ambao unasikia sasa hivi, please tunakuomba pata kusikiliza our main FPL Tanzania show on YouTube na kusikiliza pia our podcast. Eric na Godfrey watawapa best information juu ya hayo masuala, na obvious hopefully itawasaidia going forward.
Managers, thank you for being with us. Ulikuwa na mimi host wako Pio na Scout Ipyana. Tumejaribu ku trim down squad ya game week 19 ambayo tunaona inaweza kwenda kuperform kulingana na circumstances mbalimbali, most of which being fixtures ambazo wanazo, lakini pia na form za wachezaji, bila kusahau luck, kwa sababu luck ipo tu. Kuna watu waga wana luck zao, wengine wanachezea experience, of which is just fine. Kwa hiyo I hope we were useful and itakusaidia moving forward. Meet us on our next episode, hopefully on game week 20 if everything goes well. Tutakuwa tena hapa na wewe FPL Tanzania tukikuchambulia game week 20. Thank you very much for joining in and see you soon. You can leave your comments below. Don't forget to subscribe and get our contents as early as they come out. Thank you very much. Till next time. Bye.
Goodbye.